Hello guys, mambo vipi watazamaji wangu wa Young Zaga Television. Leo nimekuja na namna na jinsi ya kuinstall na kucheza game ya GTA San Andreas Definitive Edition. Ile game najua kila mtu ashawahi kucheza kwenye simu yake au kwenye kompyuta yake akiwa home. Ila hili ninakuja kueleza jinsi ya kulicheza limeboreshwa zaidi na kuongeza baadhi ya vitu vingine ndani ya mchezo hili kupendezesha game hili. Vitu ambavyo vimeongezwa kwenye ndani ya ile game kuna open world, kuna story mode, kuna action, kuna max graphics, kuna remastered vision, kuna high graphic and competition to all GPU. So kabla tujaenda huko, kwanza bonyeza subscribe hapo kama bado hujai subscribe. Ukishabonyeza subscribe itakuja kitufe cha kengele hapo, utakiklik ili kila ninapopost video yangu basi wewe uwe wa kwanza kupata taarifa hizo. Na pia unaweza kashare video zangu kama zitakuwa nzuri, ili wengine nao wapate video hizo na wapate hizo game. Naweza kudondosha like hapo na kudondosha comment yako hapo chini, nitapitia. Kama una matatizo nitakusaidia, na kama utakuwa unanipa big up basi utaendelea kuwa na nguvu zaidi ya kuonyesha magame zingine. Asante sana, tuanze kwenye video yetu sasa. Na hatua ya kwanza kabisa baada ya kudownload game yako ya GTA San Andreas Definitive, link nitakuwekea hapo chini ya description, utadownload. Utaenda Play Store, utafungua Play Store na kudownload ZArchiver. Fanya kama ninavyokuelekeza hivi, utaenda Play Store, utadownload ZArchiver. Hii ZArchiver kazi yake ni kuextract game kutoka kwenye faili la zip kuleta kwenye faili la kawaida. Ukishafika kwenye Play Store utaandika ZArchiver, ukishaandika ZArchiver uta install. Baada ya kuinstall uta open. Kisha open itakupeleka mpaka kwenye ZArchiver yako. Ulipo open utatafuta sehemu ambayo game yako ilipoiweka. Nimekwambia game link nitakuwekea chini ya video yangu. Kwa hiyo sasa sidhani tena kama utaanza kunitumia message kwamba bwana, mbona nije nitumie link ya video, nitumie link ya video. Link ya video yote utaikuta chini ya hii video yangu. Hii link ya game. So utaenda mpaka sehemu ambayo game yako ilipo. Kama ulifungua download basi utaenda kwenye kufungua kwenye download yako. Kama uli download sehemu gani basi utaenda kwa huko. So utapofika kwenye sehemu ambayo ku download, mimi game zangu nimezidownload, nimeziweka kwenye faili lake special. Utafungua, ukishafungua utakuta kama hivi. Kuna GTA San Andreas Definitive Edition data, alafu kuna GTA San Andreas Definitive Edition. So uta install APK yako hii hapa. Uta install hii. Utaenda uta install hapa ya kwanza kabisa. Umeona? Uta install game yako. Usiache kusubscribe channel yako na pia kulike na kucomment pia kama kuna shida, na pia share video hii kwa wengine ili wapate kuingia na kuenjoy video zangu na kupata kudownload game pia. So ukisubiria kiinsta video yako na game yako ya GTA San Andreas Definitive Edition, utasubiria ikishaingia utabaki. So tukiwa tunasubiria iingie hapa. So ukisha install GTA yako utadone. Ukisha done utaenda kwenye GTA San Andreas hapa hii ya juu sasa, utakwenda kwenye zip. Utaklik hii ya kwanza kabisa hapa. Hii utabonyeza, ukishabonyeza uta extract hii, maana hapa kuna view, kuna extract here, kuna extract archive name, kuna extract. So utaklik hii ya pili. Utaklik, kisha click itakwambia password request. Unaona hapo inahitaji password. Utaklik hapo kwenye password utaandika hivi mobile gamer PH, mobile gamer PH. Utaklik hapo itaingia game yako. Usiache kusubscribe channel yangu na kubonyeza kitufe cha kengele ili kila ninapoweka video zangu basi wewe uwe wa kwanza kupata video hizi. Na pia usiache kulike na comment kama kuna tatizo na kushare video zangu kwa watu wengine. So kuwa makini na kufundisha jinsi ya kuinstall hii game, kwa sababu kuna wengine hapa watakuja kuuliza maswali ambao tayari video inajieleza na video inakueleza kila kitu. Kuwa makini ninachokifanya basi na wewe kifanya hivyo hivyo. Kama pindi nitapokosea hapa mimi kwangu nitakurekebisha jinsi hii ya kufanya hivi nafanya hivi, lakini kuwa makini kile ninachokifanya mimi na ninachokuelekeza basi ndio kuwa hicho kifuatilie hicho hicho. So unaingia hapa baada ya kuweka password inaji-extract inajitoa kwenye faili ya zip kwa faili ya kawaida. Basi na bonyeza subscribe kama ukiwa bado hujasubscribe channel yangu.
na bonyeza kitufe cha kengele pale pindi unapotokea subscribe. Kisha bonyeza basi kuna kitufe cha kengele utakiklik. Baada ya click hapo hiyo notification, kila pindi ninapoweka video zangu basi wewe utakuwa wa kwanza kupata video hizo na kuenjoy. So tukiwa tunaendelea, comment yako na nguvu yako mimi kuendelea kupost vitu vyangu na kuelekeza jinsi ya kuinstall magame mengi tofauti. So baada ya hapo ikishajitoa kwenye faili ya zip kuja kwenye faili la kawaida ile la juu hapa, utachotakiwa wewe ni kuja kulicut ili faili ulishikilia, maana yake usiguse hivi, maana yake ukigusa hivi umefungua. So utalicut, utalishika, utakuja utabonyeza kati, ukishabonyeza kati utakuja kwenye device, maana huko juu kwenye Android hapo, utaklik hapo kwenye Android, alafu utakuja kwenye data, na hii data hapo utaklik, kisha click data utakuja utapaste, utaklik kidole chako cha kupaste hapa, utapaste, itaingia. Kishaingia, fanya kama hivi mimi ninavyokuelekeza, usifanye tofauti na mimi ninavyokuelekeza, fanya kama mimi ninavyokuelekeza. Ikishaingia hiyo kati yako tuliyoipost tuliyokati tuliyozachiva kule, utakuja kuitafuta hiyo game yako ilipo. Hii hapa hii com rockstar game .gta definitive. So utaiclick kuifungua, kisha click utakuja kufungua kwenye file hapa. Utakuja kwenye file utaklik, kisha kuja kwenye file utaklik, utakuja kwenye text hapa, hii ya tatu hii hapo unaiona hapo. Ina utakuja utaklik. So kama ukisha click hapo utakuja utaklik tena hii GTA 3 hapo utaklik. Hii ukisha click GTA 3 hapa kutakuja kitu kimoja kinaitwa kuna kuliname, kulibadilisha maneno haya hizi tatu, unaona hizi tatu hizi. Hizi inabidi uziandikie maneno hapo. Sasa ili utaandika maneno gani, inabidi sasa simu yako ijue GPU yake ni aina gani, na wewe ndio unabidi ufanyie kwa kitu. So ili ujue kama simu yako ni GPU gani, inabidi uende Play Store uka download CPU. Fungua Play Store yako, download CPU, download CPU-Z. Kisha download CPU-Z hapa utaiopen. Kisha open itafunguka ili ujue GPU ya simu yako, ili upate kuitengeneza hii urename according to ya GPU yako ya simu. So ili ujue GPU yako ya simu ni aina gani, utakuja mpaka ukishaifungua utaislide mpaka chini, utakuja utaangalia hapo kwenye GPU render. Umeona hii hii. Kwa hiyo aina ya simu yangu ni GPU render ni PowerVR Lodge hii hapa hii. Kwa hiyo ya kwako nayo utaikuta, maana kuna zipo nyingi, kuna Mali, kuna Adreno na hii ya kwangu Power. So ukishaijua ya kwako ni aina gani, basi utakuja kwenye Zachiva yako pale, utarudi kwenye Zachiva ya kwanza kabisa utaiclick name, utaiandika, utakuja kuiandikia jina. Fanya kama mimi ninavyoelekeza, ili ufanye hivi ninavyotakiwa kwanza, ili ujue GPU ya simu yako. Ili kama huwezi kujua GPU ya simu yako, basi nenda Play Store, download CPU-Z, afu iangalie ni aina gani ya simu yako. So ukishafika hapo utaklik, kisha click kwa sababu kunakuwa kuna maneno, basi wewe utaiandika kama nilivyoandika mimi hapa. Utafuta maneno fulani hivi, wewe utaandika hivi PVR hivi. Tafuta maneno hayo utaandika PVR. Unaona haya maneno katikati PVR. Hii sababu hii aina yangu ya simu ni PVR. Kwa hiyo kwa kwako kama Mali basi utaandika etc. Kama wewe kwako ni Mali utaandika etc, na kama kwako ni Adreno basi utaandika dxt. Umeona? Alafu uta click. Na hii ya pili utafanya hivyo hivyo, na ya tatu utafanya hivyo hivyo. So kwa ya kwangu mimi ni PowerVR, kwa hiyo nitaiandika PowerVR. Nitaiandika hapa PowerVR ambayo ni PVR, nita click. Kisha click nitaandika na ya pili nitaifanya hivyo hivyo, PVR nitaiandika, na pili nitaifanya hivyo hivyo, nitaiandika, na tatu nitaifanya hivyo hivyo, nitaiandika. Baada ya kuiandika nitabaki sasa kwenye game yangu. Kwa hiyo hizi tatu hizi, umeona hizi tatu ndio inabidi uziandikie hizi. Kwa hiyo nitakuwekea hapo linki Play Store, tukishaandika tu CPU-Z una download, kisha download utaenda kuangalia kule. So baada hapo utafungua game yako, tena kwenye game yako kule. Kama kuna matatizo basi dondosha comment yako hapo chini, mambo yanakuwa fresh kabisa.
Karibuni sana Young Zaga Television, mwende burudani na kuenjoy zaidi. Game yangu inaitwa GTA San Andreas, inaitwa The Definition Edition. Hii ni muonekano wa vitu vingine tena viongezeka humu ndani. Yeah.